Unaleta athari ya kuweza kuumizwa, sababu yupo defender mwingine anakuja mzima na kuzoa tu, ndio yale ambayo alompitia Azam. Umeelewa? Sasa michezo ya aina ile kwa Skudu Makudubela, kwa aina ya uchezaji na umri aliokuwa nao, achane na mipira ile, achukue mpira, atoe pasi, aende kwenye movement, akachukue mpira, aangalie ritani ya kupekecha ili ya kwenda kwenye kufunga. Ni mchezaji ambaye Makudubela kwanza mimi namuelewa sana kimpira, ana uwezo wa kukaa na mpira hata kwa wachezaji wawili au watatu, lakini ule kuumiliki mpira na kuanza kuuletea vinasaba vya kuutawala mpira kwa njia ya kuwapa starehe mashabiki, hapana. Autawale mpira kwa njia ya kutafuta njia ili timu yake ifanye nini, ipate matokeo. Lakini Skudu bado ana kila sababu ya kuishi ndani ya Young Africans, ya kuishi ndani ya Tanzania kwenye ligi yetu ya NBC. Lakini pia nilimhitaji mimi Skudu Makudubela nimuone kwenye mashindano ya klabu bingwa. Maana yake akicheza ya aina hii anaumia. Maana yake aache mchezo wa kuchezea sana mpira kwa kuwaridhisha mashabiki wakati timu inahitaji matokeo. Kwa hiyo mimi maono yangu ya kimpira kwamba ukiniuliza Mtibwa wapi umepotea, kwanza nitakwambia kwenye return ya pumzi kwamba Yanga wako vizuri kipumzi, Mtibwa wako vizuri kipumzi. Lakini pia fomasi ya wachezaji, aina ya mchezaji mmoja mmoja, kulikuwa na wachezaji bora wa Yanga kinyume na Mtibwa. Kawaida mchezaji bora wakiwa watu watatu tayari wanakuwa wameshaozi dimba. Kimfano Max, ukimchukulia Aziz Ki, sawa, hawa wawili wanakuwa tayari ile all ya masenta ya Mtibwa Sugar tayari wanamjua Aziz Ki, wanamjua Max ni mchezaji wa aina gani. Sasa ukiwachukulia na hawa akina Mzize, ukiwachukulia na hawa akina Skudu Makudubela, tayari wale lazima watakuwa na pressure kulitani kuangalia tuna save vipi na tunakaa kwenye njia ipi ili kuangalia mipira isiingie kwenye goli yetu. Na katika one mistake ndio goli hapo hapo. Na jana kulikuwa na goli zaidi hata goli 7-8.
Kipindi cha kwanza kile.
Nyingi sana nafasi za goli zile, kwamba ile mikimbio ya mpira Mzize kakosa goli mbili kwa kuchelewa mikimbio ya mpira. Lakini pia naye Aziz Ki moja ile kaikosha. Umeelewa? Yaani kulikuwa na goli karibu hata 7 na zingepatikana kwa aina ya Mtibwa, na mimi hata kama ungefungwa goli 7 nisingeshangaa kwa ritani ya Yanga na aina ya mcheza au wachezaji wa timu ya Mtibwa kwamba ritani yao iko ndogo sana na iko chini zaidi ya Young African.
Mashabiki wengi wa Young Africans wanakuwa wanaelewa kwamba rotation ya kikosi chao haifanyiki, na jana rotation imefanyika na imelipa. Kocha Gamondi hii inamuongezea confidence kiasi gani kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya rotation za kikosi chake?
Gamondi niseme tu kwamba rotation ni sahihi kwamba mashabiki wengi walikuwa wanahitaji rotation na rotation zao kuna maeneo sana wao walijikita, moja ikiwa kwa Skudu Makudubela, lakini la pili ilikuwa kwa Faridi Musa, tatu ilikuwa kwa Sure Boy. Mboni hawa watu hawaonekani? Sijui umeelewa. Sasa Gamondi kaangalia na aina ya timu, huwezi kupeleka rotation ile mbele ya Simba, huwezi kupeleka rotation, na huwezi kupeleka rotation ile mbele kama wanacheza Azam, huwezi kupeleka kwa sababu wale squad zote za Azam zipo katika fallback za karibu namba 55 mpaka 60. Sasa kwa rotation hii ambayo iliyokaa ya kina Faridi, ya kina Skudu, uwezo kupeleka, lakini kwa aina ya Mtibwa basi na wao ndio sehemu yao. Sasa nendeni mkanionyeshe ili na mimi kama coaching ni waamini. Matokeo wamepata goli 4-1 na goli zote za kifundi, zote goli tatu, moja penalty, penalty mzuri, lakini pia goli tatu zote za movement ambaye yenye kila sababu ya kiufundi. Kwa maana hiyo nikirudi, ipo siku nilizungumzia ndani ya mabadiliko ya timu zetu mbili kama ni mafarasi ya Simba na Yanga. Kwa mujibu wa rotation hii ya Yanga, Simba hawezi kufanya hii rotation, japokuwa na wachezaji wenye idadi ya wingi na Yanga anayo kama 29 na wale kule wapo 29, lakini aina gani yaifanye rotation yake hawezi akafanya kwa timu yote, kwa sababu bado fallback za first 11 za Simba ndio itabaki kuwa pale. Rotation yake maana yake itakuwa naingiza wachezaji wawili au watatu. Kwa hiyo hivi vitu lazima tuwe wa kweli wa kimpira. Tafsiri yake ni nini? Bado mimi naugua na klabu ya Simba. Aina ya wataalamu waliokaa ndani ya Simba wanakuwa kama hawana ule ukweli wa ithibati wa kufuata mpira. Tunakwenda kwenye dirisha dogo hili.
Silishafunguliwa. Inapaswa sasa kama ile klabu wasajili wachezaji kwa kujitambua, wapo kwenye mashindano makubwa, wapo kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini tuna NBC leo, kuna mashindano ya FA, lakini kuna Mapinduzi tayari kwa mishaanza. Sio, umeelewa? Maana yake kwamba tumwangalie Saido, tumwangalie Boko, anaweza kamili mechi nne kwa timu ligi nne kwa wakati mmoja, itakuwa ni ngumu. Sasa rotation ina faida, maana yake kwamba kama kutakuwa na wigo, kwa mfano Simba inacheza leo, inapumzika kesho, kesho kutwa inacheza Mapinduzi, aidha kesho kutwa inacheza FA. Maana yake unapokuwa na fallback za rotation, unajua kabisa nampeleka huyu, huyu namwacha kwenye mashindano ya klabu bingwa, huyu namwacha kwa mashindano ya NBC. Sasa mazingira haya wapi tumekwama kama Simba? Tafsiri inakuja ni uvivu, aidha aina ya usajili, tumewasajili wachezaji kwa maslahi. Na unapowasajili wachezaji kwa maslahi, lazima timu ije inakujulisha kwa mtu mwana mpira. Timu inasema ile kwamba haihitaji rotation. Timu ya Simba haihitaji rotation, lakini Yanga inahitaji rotation na haina tabu katika rotation. Sasa kwa mazingira haya ya kimpira, inapaswa lazima viongozi wa mpira Tanzania wasome kwa Hersi Engineer, wasome katika technical bench la Yanga, wasome katika management ya klabu ya Yanga, na wao waende. Sio mbaya kuiga, watu wanaiga jambo zuri bana. Jambo zuri ndio lenye staili la kuigwa, jambo baya sio la kuigwa. Kwa hiyo kwa maeneo haya mimi niseme mechi jana tena ilikuwa mzuri, haina makando, haina kitu chochote. Mechi mzuri ya kupishana, ila tuligundua kwamba Mtibwa jana imepigwa kwa sababu ya pumzi zao, lakini imepigwa, ritani ya Yanga ni kubwa kuliko Mtibwa. Kwa hiyo Yanga alikuwa ana kila sababu ya kupata pointi 3 kwa aina ya timu ya Mtibwa. Maana yake mimi naikusudia sasa niangalie Yanga kwenye mashindano ya klabu bingwa, Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tunaja Mashushu TV tulikuwa na mchambuzi Mzee Ngenje hapa Mbagala Charambe kwa Mbiku, ambaye tumezungumza naye masuala mengi sana ya kimichezo hususan katika klabu ya Yanga, tathmini ya mchezo wa jana, mchezaji mmoja mmoja klabu ya Yanga. Tutahudhuria katika channel yetu wa kwanza kupata zile notification zote muhimu. Mimi jina langu Malaika Joseph, nyuma ya kamera ni Edgar.